Mtu wa one term. Nataka nikiongea nyamaza, hiyo ni opinion yangu tafadhali. Isiwe nikiingia kwa kamera mnakuwa na motion mingi yenye haina maana. Wewe uko na haja ya kuuza two term, mimi niuze one term. What is your problem?
Mwambie wewe ni MCA.
Mr. Speaker, asante sana. Mimi ni mtu wa one term. Na hiyo ni katiba inaniruhusu kukua kwa opposition. And Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru Harambee Star kwa kufanya kazi mzuri jana. Pale hatuko na mambo ya ukabila. Pale ni Kenya inacheza as a whole. Inafaa tushabikie vijana wetu. Mambo ya Wakikuyu, mambo ya Wajaluo, mambo ya Wakisii tutoe hiyo mentality, ndio inafanyanga hii nchi inadorora. Tunaenda pale Mkikuyu, Mluya, Mjaluo wote walikuwa pale. Karen Nyamu ni mtu wa Mount Kenya, alienda kuona mpira. Karen Nyamu si mtu Mjaluo.
Kabisa.
Tukiachia Wajaluo hata washabikia walipangi wakiingia huko ndani. Kazi yao ni kuvunja hiyo gate. Kuleta hasara. Hii mambo ya ukabila tuachane nayo kabisa.
Viva MCA, viva!
Mambo ya ukabila ndio mimi siwezi ruhusu.
Dunga hapo kwa kuja game.
Tuongee tukijua Harambee Star ni Kenya. Wakati wa Wanandi wanaenda kukimbia mbio za nje, tunashabikia kama Wakenya.
Ni Kenya.
Wakileta hapa medali na kila kitu, tunajua Mkenya amefanya nini, na wale wazungu wanatambua Kenya wako na talent ya mbio.
Ameleta medali.
Tukiinua bendera juu, hatuinuangi bendera Mkikuyu. Kule Europe hatuinui bendera Mjaluo, hatuinui bendera ya Mkisii, tunainua bendera ya Kenya. So tukiongea mambo ya sport, tuongee sport tukijua sisi ni wa Kenya, tunashabikia Kenya. Hapa jana Jacaranda Sport Pesa ilikuwa haikuletea TV Wajaluo, kulikuwa na Waluya, Wakamba, Wakisii na jamii zote, tuliona mpira na ikaisha. Tunapoelekea mambo ya sport, tukue kama Wakenya. Mambo ya ukabila, shame on you. Wewe unapiga Mkikuyu na unalala kwa nyumba yake na unapiga huyo Mkikuyu. And Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru vijana walifanya kazi mzuri jana, walijituma, na ninataka niambie vijana, wale ambao wamechaguliwa kwa first 11 ama wale ambao wameruhusiwa kucheza mpira ya CHAN, mjitume ili mpira ikiisha kila mtu akuwe na 4.5 kwa akaunti yake, pesa ya Ruto.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ni ushuru yetu. Chukueni hiyo pesa, chukueni hiyo pesa kwa sababu hiyo ni tax yenu. Hiyo pesa si ya Ruto ya mfuko, ni hizo tiketi tunanunua.
Kabisa.
Tunakuja jana, mashabiki walikuwa 40,000 and above, 46,000, 46 times 300.
Hiyo ni pesa.
Hiyo ni pesa imetosha kuwalipa. So hiyo pesa Ruto si achievement kwa Ruto. Hiyo mimi kama mtu wa one term siwezi sema na achievement kwa Ruto. Manifesto yake haikusema ati Harambee Star ikishinda atapeana milioni 1 kwa kila mchezaji.
Mambo ya CHAN. Kabisa MCA.
Hiyo ni ahadi alitoa na lazima atimize. Na kutimiza, sisi ndio tunanunua ticket ndio apeane hiyo pesa. Awache kutupima bangi. Taongelea mada moja Mr. Speaker, na imekuwa hapa na watu hawajaongelea. Na hiyo mada ni very sensitive. Haina haja governor achague mdogo wake. Hawa madeputy governor wamefinywa.
Kabisa Nuru.
Ukienda kwa ofisi ya deputy governor hata hakuna maji ya kukunywa.
Support hapo.
Hakuna maji ya kukunywa kwa ofisi ya deputy governor.
Akuwe loyal.
Ofisi ya deputy governor itolewe.
Ha?
Haiko.
Kabisa.
Hao watu hawana pesa. Ushaenda kwa deputy governor akakupatia hata ngiri moja?
Waniombaomba tu.
Ni omba omba kama sisi. Wanateseka na wanakula mshahara duni. So Mr. Speaker, ningeomba kama hiyo ofisi ya deputy governor iwezi tolewa, wapewe pesa ya kutosha kwa maofisi zao, na deputy speaker pia itolewe.
Itolewe. Na deputy speaker pia itolewe. Kabisa.
Hizi vitu zote ndinafanya Kenya tunaumia, tunaumia kwa sababu ya ujinga ujinga.
Kabisa.
Ukiuliza deputy governor kazi yake ni nini?
Hakuna.
Hakuna.
Deputy speaker hakuna.
Hata women rep.
Deputy speaker kazi yake ni nini? Hakuna.
Hata women rep.
Hata women rep kazi yake ni nini?
Iko.
Kupaka makucha kama mama wa Nairobi hapa, kuweka makucha mrefu kama nini?
When power mama. Hii ndio mbaya lakini inafaa ni mama. Kama ule Zamzam. Unaona kazi Zamzam anafanya?
Kama yule Zamzam ako sawa na mama wangu wa Kakamega County, Mama Elis ako sawa.
Yeah. Ako sawa. Ule pia kwetu wa Migori ako sawa.
Ako sawa.
Yeah.
Tuseme hivi Mr. Speaker, thank you. Tuseme hivi Mr. Speaker. Kuna baadhi ya ma women rep wanafanya kazi Mr. Speaker.
Kabisa kabisa.
Kama huyo mama Zamzam anachapa kazi.
Mama mchapa kazi. Hey.
Mama Elis Mwanda Kakamega County anachapa kazi.
Anachapa kazi. Yes.
Mama mwingine ule wa Fatuma anapiga kazi, lakini tuko na mama Nairobi, mama kazi yake Esther Passaris Anafanya kazi gani?
Fatuma. Yes. Kabisa. Nairobi. Rumba, rumba na changa.
Kuweka rumba na makucha.
Na changa tu.
Huyu mama anauza shemunyeti na saa ngapi? Na anaweza inang'ara aje?
Na kujipaka mafuta.
Na kucha inakaa hivi.
Kujipaka mafuta akibleach.
Mwisho Mr. Speaker, wewe. Mwisho Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Wamesema ya kwamba ati watu wa sisi wa watu wa upinzani hatuna agenda. Tunasema one term, one term, one term. Mr. Speaker, sisi tuko na agenda na Wakenya.
Kabisa.
Agenda yetu namba 1, tukichukua uongozi tunatoa SHA.
Kabisa.
Tunarudisha NHIF. Agenda namba 2, tukipata uongozi CBC tunatoa, tunarudisha 844.
Tunavuja,
Agenda namba 3, tukipata tunatoa e-Citizen, tunarudisha mahali Kenya ilikuwa.
tunatoa e-citizen. Kabisa. Kabisa.
E-Citizen ndio 40 billion zimekunywa maji.
Inalala.
So sisi kama watu wa upinzani, mimi kama Nuru Okanga ninasema ya kwamba tuko na agenda na Baba Raila Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, wewe pia unajua venye nchi inaenda.
Ya hii ni affordable house.
Usikubali kudanganywa na Ruto atumsupport. Sisi tunajua Ruto anaenda one term na Amerika ndio anachagua president na Matiang'i yako Amerika. So tumeenda kupanga serikali huko, tumeenda kupanga.
Kabisa Nur. Ndio wajue.
Mtaona tu deep state kura za Ruto ni 200, za Matiang'i 40 million.
Kabisa. Milioni.
Sasa mtaiba aje? And I rest my case. Thank you, Mr. Speaker, for giving me opportunity. I'm learned person bwana.
Nyamaza tu. Kwa mambo ya sport, mimi hata jana nilifurahia zaidi. Nilifurahia zaidi kuona wananchi wetu wameenda kusupport mandugu zetu, na ni kitu busara sana, na lazima tuseme pongezi kwa hao watu. Lazima tusimame na mavijana wetu, cause ile ni talent. Unajua talent is a gift. Unasikia? Unaweza pata unaongea hapa na una hiyo gift. So talent is a gift, na wale watu tunapongeza, watu wa Kenya waliwakilisha vizuri. Watu wa Angola waliona vumbi na wakatuibia off, na VR pia ikakataa. VR unajua inasimama na Kenya cause hapa si Angola. Hapa ni Kenya. Wangesema eti ni bao, wanajua tu mawe. So nataka kusema hivi. Wakenya tusimame kama na tusimame na nchi yetu. Kitu yenye inasemekana hapa eti sisi watu wa one term hatuna agenda. Agenda ni mingi. Agenda ni mingi sahi sana. Hakuna venye William Samoei Ruto anaweka eti bibi yako akienda kuzaa eti lazima tena ulipie bibi yako ununue mtoto kutoka hospitalini. Hatutaweza vitu kama hizo. Ruto ametuletea SHA na wanatulazimisha turegister kwa SHA, na tunajua sisi kama mavijana, sisi kama activists, SHA ni project ya individual. Ukilipa inaendea Njoroge, inaendea Makau. So vitu kama hizo tunakataa. So sisi tunasema 2027 agenda yetu ni moto. Na agenda italetwa na ule mtu pia atatoa Ruto kwa kiti 2027. Sisi hatupigi bao tukupata hii 1 million. Sisi tuko wapi? Tuko wapi? Hiyo ndio kitu lazima tujiulize. Wakamba wanapika chapati. Wajapatiwa mashini ya kupika 100,000 chapati, waliahidiwa wajapatiwa. Au ndio mali wako talented hapo pia. So lazima William Samoei Ruto vitu yenye alisema afanye nini, adhimishe ama afanye nini, afanye nini? Keep the promise. Timiza, keep the promise. Wasai wako hapa, sijui Wasai wamewekwa wapi. Huwa ana support tutam, sijui yako wapi.
Hata ana ng'ombe.
Masai mwenye hajatoboa masikio si Masai. So mimi nataka kusema hivi ya kwamba 2027 tumejipanga kweli kweli. Na Ruto, sisi kama mavijana, kama hujaangalia silaha yetu vizuri, kama hujaangalia silaha yetu vizuri, sisi William Samoei Ruto hauna kura yetu. Lazima hizo affordable house yenye huku unajenga, lazima sisi pia tuingie hapo na tusilipe hata senti.
Kabia. Yes.
Hey, 10 waambia watu wa kwenyu. Hapa tuko serious. Na agenda tunasukuma, unajua usiseme 10 bila break, mamaka anaumia huko nyumbani. Babaka anaumia huko nyumbani. Wewe uko hapa Nairobi unasema 10 bila break. Ruto kuna mtoto anaitwa Charlene Ruto. Ushaisikia anasema 10 bila break? Wewe ndio unakuja hapa kwa vumbi, 10 bila break, 10 bila break. Anaangalia venye uko confused. Muangalie mbele. Raila kuna watoto wake. Hujaisikia akisema 10 bila break. Sasa wakigonjeka wanaweza pelekwa Iraq, wanaweza pelekwa Dubai, wanaweza pelekwa America for treatment. Wewe uko wapi maskini? Umaskini. Wewe umaskini itakuwa. Utauza mahindi ndio utibiwe. Mahindi pia kuna siku hizi pia mahindi wanatuletea fake fertilizer. Matao wanatuletea nini za kondoo. GMO, wanatuletea GMO. So sisi tunasema William Samoei Ruto, angalia kona, kila kona. Or else William Samoei Ruto ataenda nyumbani. Sisi tumeumia. Gavana wetu wa Siaya County tunataka kusema hivi. Kaa chini na deputy governor wako. Hii inasema point blank. Sisi ndio watu wa Siaya ndio tunaumia. Kaa chini na deputy governor wako na mutengeneze uhusiano bora. Mupeleke maendeleo Siaya County. Siaya County hakuna hata barabara. Mabarabara inatosana matako ya Masai. Matako ndogo sana. So lazima maendeleo ipelekwe huko.
Mimi kama contractor William Samoei Ruto.
Mimi napeana namba. Mimi ni namba 5 alafu yeye amaliza.
Wewe bwana.
Please.
Hata masaa imeisha, masaa imeisha bwana, tuende.
Dakika sita sita.
Wewe bwana mvuze na tie bwana.
Walusu.
Masaa imeisha.
Oye.